بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آذنا الله منا وإياكم من النار. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. Kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamsifu, tunamwomba msaada, tunamwomba msamaha, tunamwomba uongofu. Tunajikinga kwake Allah Jalla wa Ala na shari ya nafsi zetu na shari ya baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah baada ya kujiwa na uongofu akaufuata, bila shaka huyo ameongoka na baada yake hakuna wa kumpotosha. Na yule ambaye alijiwa na uongofu akaupa mgongo akaukimbia, bila shaka huyo amepotea na baada yake hakuna wa kumuongoza. Ninashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika. Ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Waja wa Allah, maneno mazuri ni kitabu Qur'ani, na uongozi bora ni uongozi aliokuja nao Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo mabaya Waislam kila siku ni jambo la kujianzia. Kila jambo la kujianzia katika dini halina ushahidi katika Qur'ani ambao ndio mwongozo wetu, wala halina ushahidi katika suna za Mtume Muhammad ambao ndio kiigizo chetu, wala katika mwenendo wa masahaba wafuasi wa Mtume. Jambo hilo chukuliwa ni uzushi, na kila chenye kuzuka asili yake ni upotevu, na upotevu ndio sababu kubwa itawachukulia wengi katika ummati Muhammadi kusukumwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo tunamwomba Allah Jalla waala atukinge na uzushi, na pili atuweke mbali na moto wa Jahannam. Waja wa Allah, ninakuhusieni kwa mara ya kwanza bila kuisahau nafsi yangu mimi mzungumzaji, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyafuata maamrisho yake aliyotuamrisha na kuacha makatazo yake aliyotukataza, na wala hawajapata waja wema kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko hili jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, watukufu Waislamu, ama khutbatina leo, ama khutba yetu ya leo tutazungumzia, ndugu zangu watukufu, kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi pale anapotuita. Ni wengi tulimuitika ndani ya mwezi wa Ramadhani na tukayafanya mengi yaliyokuwa mazuri ambayo yalituweka mbele ya Allah kuonekana ni waja wema, lakini leo tumemkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, tunaiposoma Qur'ani tukufu tunakuta ndani ya suratu Al-Anfal aya yake ya 24 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao mlioamini, mmemwamini Allah kama ndiyo muumba wenu, mkamwamini Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama kama kiongozi wenu, na mkaiamini Qur'ani kama ndiyo mwenendo ambao tunatakiwa tufate Qur'ani inavyotuongoza. Allah anakuiteni kwa imani, enyi ambao mlioamini, ni watu wa imani, ndugu zangu watukufu Waislamu, ya kwamba itikieni wito anakoiteni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuita tunatakiwa tuitikie kwa ajili ya yale mambo ambayo tukiyafanya, mambo ambayo tukishikamana nayo yatatengeneza maisha yetu hapa duniani kuwa mazuri na sio hapa duniani, na yatatengeneza maisha yetu baada ya kufa. Ndugu zangu watukufu Waislamu, na huko ndio kuna uhakika. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala darul akhira hiya alhayawanu law kanu ya'lamuna, nayo maisha ya akhera baada ya kufa ndiyo maisha ya uhai kama nyinyi mngekuwa mnatambua. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ndugu zangu watukufu, anatutaka Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala tuitikie wito wake pindi anapotuita yeye Allah Jalla waala, na anatuita mtume wake Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Wito ndugu zangu wa kumuitikia sisi Waislamu ni kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtii kwa kufanya yale yote ambayo, ndugu zangu, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hayya ala sala, njoo katika swala. Hayya ala alfala, njoo katika kufaulu. Wewe ukajichelewesha, au ndugu yangu Muislamu, kuliko kuchelewa ukakwepa kabisa kuweza kufanya yale ambayo aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatupa tahadhari akisema ya kwamba waalamu anna Allaha yahullu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Allahu akbar! Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba tambueni enyi Waislamu, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa roho zetu tunazo sisi wenyewe, roho ni zetu tunazo sisi wenyewe, lakini tambua yeye Mwenyezi Mungu uwezo wake, ndugu yangu Muislamu, unapita kati ya mtu na roho yake. Naam, ndugu zangu, tambueni ya kwamba roho ambazo tuko nazo ndugu zangu ziko katika milki ya Allah, ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yukallibu kaifa yasha, anazigeuza Mwenyezi Mungu jinsi atakavyo. Wewe njoo umenikubali, jongea. Wewe mpuuzi, toka. Huyo ni Allah Jalla waala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kujijelewesha kwetu kutokuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokufanya yale mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukafanya katika wakati ambao hakutuamrisha Mwenyezi Mungu, inawezekana roho hiyo ikawa pale ambapo inapotaka kufanya yale matendo ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fursa hiyo Mwenyezi Mungu akawa ameshaiondoa na ukawa umepata hasara, ndugu yangu Muislamu, ikawa fursa hiyo haiko tena. Naam, waja wa Allah. Kwa hiyo tunatakiwa pale ambapo Muislamu atakaposikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamwita, pale pale unatakiwa ukimbilie kwa haraka sana kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia, kwa sababu ndugu zangu watukufu Waislamu, roho zetu haziko katika milki yetu, roho zetu haziko katika hifadhi yetu. Ndiyo maana Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifanya juhudi kubwa katika kutufundisha dua ya kuomba kila wakati na kila muda. Yeye mwenyewe amedumu katika kuomba dua hiyo akisema ya kwamba ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala taatika, ewe mwenye kugeuza roho za watu, ewe mwenye kugeuza roho za watu, idumishe roho yangu, ithibitishe roho yangu ibaki katika kukutii wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ewe Allah ukaigeuza roho yangu ikaenda kinyume na kuweza kukutii wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Amir ibn Abdullah, huyu ndugu zangu ni mcha Mungu, ameumwa magonjwa ambayo ikawa ni sababu ya kuweza kuondoka duniani. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, alipokuwa nyumbani kwake akasikia wasamia munadi yunadi, akasikia mwenye kutoa adhana anatoa. Ndugu zangu watukufu Waislamu, akaona ya kwamba huyu ni wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ananiita mimi. Ndugu zangu, akawaambia watu ambao waliokuwa karibu yake, khudh biyadi, nichukueni na nipelekeni.
Muskitini, nichukueni na nipelekeni muskitini. Watu ambao waliokuwa karibu yake wakamwambia ya kwamba anta saqimu wa qad hadharaka Allahu, wewe ni mgonjwa na una udhuru, hauwezi kwenda kusalia msikitini, inatosha wewe kusalia hapa. Ndugu zangu, wasikilizeni watu ambao walimjua Allah tabaraka wa taala, walifahamu wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawaambia ndugu zake, wallahi inni la astahi an asmaa munadi Allahu wala ujibu, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniumba Allah Jalla wa Ala, mimi ninaona haya kusikia muhitaji ananiita, wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaniita, alafu mimi nikose kumuitikia Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Wasikilizeni ndugu zangu, mtu yuko ndani ya ugonjwa, kwenye magonjwa ambayo inawezekana yakamwondoa duniani, anasema ya kwamba ninaona haya mimi kusikia muhitaji ananiita ambaye ni Allah Jalla wa Ala, alafu nikakosa kumuitikia, nipelekeni msikitini nikaswali. Fadakhala ma'al imami fi salati al-magharibi. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, akaingia pamoja na imamu katika swala ya magharibi, fasajada sijdatan famata. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, inasemekana ya kwamba akasujudu sijida moja akafa hapo hapo. Ndugu yangu, akamuitikia Mwenyezi Mungu Mola wake aliyemuumba hali ya kuwa ni mgonjwa. Ndugu zangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ni waja wema ndugu yangu Muislamu, mwisho wake anamuitika Allah na roho yake inaondoka. Ni mara ngapi sisi ndugu zangu tunasikia adhana, Allahu akbaru, Allahu akbaru, hayya ala salati, hayya ala alfala. Ni mara ngapi tunasikia ndugu zangu adhana, hatuumwi, tuko wagonjwa, tuko wazima, tuna afya, lakini ndugu zangu tunajishughulisha na biashara zetu, tunajishughulisha na kazi zetu, na huku wengine wanasema ya kwamba tutaswali baadaye, wengine wanasema tutaswali baadaye. Hii ni hali ndugu zangu, watu wanasema, na baadhi ya wengine wanasema ya kwamba tuendelee na kazi zetu, mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutayafanya baadaye. Ndugu zangu, anakuiteni Allah Jalla wa Ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli, itikieni wito Mwenyezi Mungu anapokuiteni na mtume wake Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, anakuiteni katika mambo Waislamu ambayo mkiyafanya mtakuwa na maisha mazuri. Ni nani asiyetaka maisha mazuri? Tunayatafuta kwa viumbe, kukosa kutafuta kwa Muumba, ndugu zangu. Na hii ndiyo shida ya kufeli katika maisha ya dunia. Watu wamewatii viumbe zaidi ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anatuita ya kwamba tukishikamana na haya mambo tutapata maisha mazuri hapa duniani na tutapata mafikio mazuri kesho akhera. Na muwaja wa Allah, huyu bwana Amir ibn Abdullah kaitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kuitikia ndugu zangu, uhai wake ukawa umeondoka. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba tupe mwisho mwema ambao uliwapa waja wako wema waliotangulia. Na muwaja wa Allah, imethibiti na hadithiwa ya kwamba sahaba mtukufu Abu Darda radhiyallahu anhu arda, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe juu yake, alipokuwa katika inda sakaratil mauti, hali yake ya mwisho ndugu zangu, anataka kufa kuiacha dunia. Hali hiyo ilikuwa anamzunguka watu waliokuwa karibu yake, wakamwona anatoa machozi analia. Subhanallah, wanamjua huyu cha Mungu wake Abu Darda, wanamjua huyu alikuwa ni mtu mwema. Ndugu zangu, msomeni katika visa vyake mtamuona. Wakashtuka, vipi mcha Mungu kifo ndo kimlize? Wakamwambia ya Aba Dardai ajaza min almauti tabqi, wanamwambia ya kwamba ni kwa sababu ya oga wa kufa ndiyo unalia. Akawaambia, ndugu zangu sikilizeni, hapana, wallah la wallahi ma jazaa min almauti abqi, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, silizwi mimi kwa sababu ya kuogopa kufa, lakini kinachoniliza mimi Aba Darda, nina yakini ya kwamba nitakutana na Mola wangu, nikifa tu nitaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kukutana na Allah ataniuliza.
Alimta ma alimta ya Aba Dhar, anasema ya kwamba ataniuliza Mwenyezi Mungu, je, ulijua yale ambayo ninayoyapenda na ulijua yale ambayo ninayakataa? Hili ndiyo anasema ya kwamba litakalokuwa anaulizwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kuwaambia ndugu zake waliokuwa karibu, na mimi ni jaribu, inni wa rabbi qad alimtu, ewe Allah, ninashuhudia ya kwamba ndiyo ni kweli Mola wangu nilijua. Allah atamuuliza, anasema siku hiyo akiwa amekutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu hivyo, na Mwenyezi Mungu baada ya kumjibu hivyo Allah atamwambia qad alimta famadha amilta bima alimta, anamwambia kwamba kama ulijua hivyo kwa nini hukufanya, haukuyafanyia kazi yale ambayo uliokuwa unayajua? Akawaambia ndugu zake, hichi ndo kinaniliza mimi. Ni wengi ndugu zangu watukufu Waislamu, tunayajua mengi ambayo tunaweza tukayafanya, lakini hatufanyi. Ndugu zangu, tunajua mengi ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi Waislamu, na tuna uwezo wa kuweza kuyaacha, lakini tunayafanya. Ni wangapi wanayafanya ya haramu na wanajua kama hili Mungu analikataa, lakini analifanya. Na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha halali, anajua hili ni la halali, ninaweza nikalifanya nikapata thawabu, lakini analiacha, alifanyi. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, hayo tunayajua sisi yote, kila mmoja anajua ya kwamba nikifanya mazuri nitapata mazuri na nikifanya mabaya nitapata mabaya, lakini kila mmoja, wengi wetu tunayafanya mabaya na hatuyafanyi mazuri. Hayapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuyafanya. Tujifunze ndugu zangu katika kisa hichi cha sahaba mtukufu Abu Darda, analia kwa ajili ya kukutana na Mola wake. Itakuwaje mimi na wewe siku hiyo ndugu zangu tutakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisa kingine ndugu zangu, mwanazuoni Ibnul Qayyim Al-Jauzi ameandika katika kitabu chake kisa cha binti mmoja Waislamu aliyefariki kwa ugonjwa wa tauni, ugonjwa wa kuambukiza, ambapo Mtume ametuambia ukisikia fasi fulani kuna ugonjwa wa kuambukiza msiendi huko na wala wale watu wasiji katika mji wenu. Mzee huyu ndugu zangu watukufu Waislamu akafisha binti wake. Alipolala ndani ya usingizi akamuona binti yake anakuja kumtembelea. Na haya ni hakika ndugu zangu, amesema Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, nafsi za ndugu zetu kila siku ya Alhamisi huzunguka ndani ya nyumba zetu kuja kututembelea sisi ambao tuliokuwa hai. Amemuota binti wake, anamuuliza ya kwamba akhbirini anil amri al-akhira, ewe binti yangu niambie habari za huko akhera mlioko nyinyi. Qalat, alisema yule binti kumwambia baba yake, qadimna ala amrin adhim, anamwambia baba yangu tuko katika mambo makubwa kabisa. Sisi tuko huku tunajua fadhila za kutenda matendo mazuri, tunajua fadhila za kutenda matendo mazuri, tunajua uzito wa kufanya madhambi. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, anamwambia baba yake ndani ya usingizi, tunajua fadhila za kutenda matendo mazuri, lakini hatuna tena uwezo wa kufanya hayo kwa kuwa sisi tumekwisha kufa na muwaje wa Allah, hatuko tena duniani. Kisha akamwambia baba yake ya kwamba wa antum taalamuna wala taamaluna, na nyinyi huko duniani mnajua fadhila za kutenda matendo mazuri, matendo mema, lakini hamyafanyi. Kisha akasema kwa kuapa, fa wallahi la tasbihatu, anamwapia baba yake ya kwamba ewe baba yangu, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema subhanallah mara moja au mara mbili, au kuswali rakaa moja au kuswali rakaa mbili, ahabu ilaina minad dunya wa ma fiha. Anasema kwenye kurasa zetu, kwenye karatasi zetu za matendo mema huku akhera inapendeka sana sisi kwetu kuliko dunia na vilivyomo. Hawa ndugu zangu ndio walijua, wale waliokufa ndio wanasoma, wanayaona haya tunaambiwa, na nyinyi mko duniani mnayajua, lakini mnashindwa kutenda. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, sisi tunajua kusema subhanallah au tunajua kusema la haula wala quwwata illa billah. Neno hili ukilisema ndugu yangu, unaotesha mti katika pepo. Kwa kusema ndugu zangu tunajua, lakini kwa kufanya hatuwezi. Sisi ndugu zangu watukufu Waislamu tunajua kusema subhanallahi wa bihamdihi Atamara amefundisha Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, atakayesema neno hili subhanallahi wa bihamdihi mara 100, ndugu zangu, anasamehewa madhambi yake hata kama yalikuwa makubwa kama pofu ya bahari. Tunajua hayo ndugu zangu, lakini sisi hatuyafanyi. Ndiyo uzito uliopo, ni mengi Waislamu tunayajua, tukaikaa chini tukamwita Allah atatusamehe, lakini hatufanyi. Sisi tunajua ndugu zangu, kufunga siku moja ya saumu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saumu ya suna ndugu zangu, Allah tabaraka wa Taala anaepusha sura zetu na moto wa Jahannam kwa mwendo wa miaka 70, moto hautakujongelea. Tunalijua hilo ndugu zangu, lakini ni nani anafunga? Waja wa Allah. Allah anatuepusha kwa saumu ya siku moja kwa mwendo wa miaka 70 na Jahannam. Tunajua hayo ndugu zangu watukufu wa Islamu, ya kwamba ridha Allah biridha walidaihi, radhi za Allah ziko pamoja na radhi za Mwenyezi Mungu. Na sisi wote baada ya kuoa, labda mawasiliano yetu na wazazi kwa ajili ya wake zetu ni mabaya, hatusikilizani nao. Tunajua hayo, lakini hatujakwenda kuwataka radhi na kuwaomba msamaha wazazi wetu. Ni hayo ndugu zangu tunajua, lakini hatuyafanyi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, sisi tunajua Waislamu ya kwamba watu wawili wakigombana ibada zao hazipandishwi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale wataombana msamaha. Tunajua hayo, lakini tunakubali kuikaa hivyo na hatuombani msamaha. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amekwisha kutuambia walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, yatakayobakia Waislamu ni matendo mazuri, ni matendo bora mbele ya Mola wako, ambayo matendo hayo yana malipo na thawabu zilizokuwa kubwa. Tunajua hivyo, lakini sisi hatufanyi. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, tunafahamu sisi ya kwamba kila mmoja wetu atasimamishwa mbele ya Allah Jalla waala, na kuna mambo ataulizwa, na haya ameyasema Mtume, na hicho ndio kitakuwa kisimamo kikubwa kuliko hata visimamo vyote. Ndugu zangu, siku mwanadamu ataulizwa mbele ya Mola wake an umrihi fima afnahu, umri wako mzima ndugu yangu, kuanzia miaka 15 kwa kijana amebaleghe, mpaka miaka 40, mpaka miaka 50. Wengine wataambiwa awalam nuamirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, hatukukupeni muda wa kutosha kwa mwenye kukumbuka angekumbuka, na hatukukuacheni hivyo wakaja waonyaji kutoka kwetu. Kwa hiyo mtu ataulizwa ndugu zangu, umri wako mzima kijana, umri wako mzima mzee, miaka 60 ndugu yangu, bado hujatekeleza KUMUITIKA Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 70 bado hujatekeleza, bonisi imeingia. Anatuambia Mtume, amaru ummati baina situna wa sabiuna, umri wa miaka yangu wa watu ambao niko nao ni miaka 60 umekwisha. Ukizidisha sana unafika 70 unaondoka, lakini miaka umeipata mpaka sasa hujajiuliza nirejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, ataulizwa kijana wa anshababihi fima belahu. Vijana ndugu zangu, ujana ndio mtaji. Ujana ukiondoka umekwenda, uzee unaingia. Ndio maana akasema Mtume, ibada ya kijana inapendeka sana kwa Allah kuliko ibada ya mzee, kwa kuwa ungaliki na nguvu. Ndugu yangu Muislamu, katika mambo matano ambayo Mtume katuhimiza, ightanimu khamsa kabla alkhamsi shababaka kabla haramika, tumikia ujana wako kabla ya uzee haujafika. Vijana muitikieni Allah, ndiyo muda ungaliki nao, sio umezeeka miguu inauma ndio unakuwa ya Allah nipelekeni msikitini. Hii ibada Mungu haiangalii kama ina thamani, ni magonjwa ndio yanakufanya umwitike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa juu ya ujana ndugu zangu, ujana uchungeni katika ibada, uliutumikia katika dini ama ulimaliza katika ambiance? Hayo ni majibu yanakusubiri, utaenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa ndugu zangu wenye mali, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Na hapo ndo kuna matatizo ndugu zangu, mlikuwa mnapiga kelele la in atana la natasaddaqana, ikiwa Allah atatupa tutatoa sadaka, lakini wengi wamepewa wamekuwa mabakhili. Kazi za Allah zinahitaji mali, nyi mnazipeleka katika njia ya haramu. Kwa hiyo utaulizwa siku ya Kiyama, mali yako uliichuma katika njia gani na kwenda kuitoa ukaipeleka katika njia gani? Nyinyi wote mnajua wamalaya mnawaonga $100, msikitini unaleta 1000 ndio inapitishwa na kila mmoja, bali insani.
Ala nafsihi basira, kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake. Unayoyafanya nje ndio unayatolea pesa nyingi kuliko yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaulizwa wale ambao tuliosoma, wa an ilmihi bimadha amila bihi. Ewe mwanadamu ambaye ulisoma elimu ya aina yoyote, ndugu yangu, kama unayo ujuzi lazima uitolee sadaka kuwafundisha wenzako, kuanzia Qur'ani ukiisoma, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wafundishe ndugu zako kitabu cha Mungu wakijue, waite kwa mapenzi na huruma waweze kukijua kitabu cha Allah. Bila hivyo kutakuwa na hasara. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume anaambiwa hakika hii Qur'ani ni yako, waliqaumika fasawfa tusaluna, nyinyi wote mtaulizwa juu ya Qur'ani. Ni wangapi hata juzu moja ndugu yangu kuwa kichwani? Matematiki imejaa, Kifaransa kimejaa, lakini Qur'ani hakuna. Utaulizwa na Mola wako ndugu yangu Muislamu. Haya yanatusubiri mbele yake Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume, khairukum khairu sadaqati an yataallama almar'u almuslimu ilma thumma yuallimu akhahu, sadaka iliyokuwa bora Waislamu ni mtu kujifunza kazi yoyote, ukawa dereva ukamfundisha mwenzako, ukawa seremala ukamfundisha mwenzako, ukawa fundi cherehani ukamfundisha mwenzako, ni bora ndugu yangu. Hiyo ni sadaka umeitoa, na mbele ya Allah utaulizwa juu ya hiyo sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwa wito wa imani kama alivyotita ndani ya mwezi wa Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliojazana msikitini, istajibu lillahi walirasuli, muitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, idha daakum, pindi wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale yatakupeni uhai duniani, mkaishi vizuri. Waislamu wema, kila fasi mkipita ni bushra, watu wa Mungu wanapita, na akhera mkiondoka malaika wakawapokea kwa sifa iliyokuwa nzuri, udkhuluha bisalami dhalika yaumul khulud, ingieni kwa amani, leo ndio siku ya kuingia. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Inueni mkono yenu mumombe Mungu, huenda akakusameheni makosa yenu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, mlezi wa viumbe vyote. Mwisho mwema ni kwa wale watamuitikia Allah jalla waala, na mwisho mbaya ni kwa wale ambao wataweka kiburi. Nashuhudia kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika. Shahada ya pili, nakubali kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Kazi kubwa aliyofanya mpaka sisi kuwa sehemu kama hii, hatuna budi kumwomba Mungu apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba za kiramu na wote watakaoshikamana katika mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Allah tujalie kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara pili bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah ndugu zangu, hakuna tunzo kubwa kama kuwa na Allah ndani ya roho. Tufuate mazuri tunayoambiwa na tuache mabaya, hata kama roho zetu zitapenda. Hakuna waja wema walihusiana jambo lilikuwa bora kama vile kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo tunayoitika Allah ndio tutayakuta kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atalipwa kadiri ya yale ambayo aliyafanya, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa laisa lilinsani illa ma saa, na mwanadamu atambue ya kwamba hatapata isipokuwa ni yale aliyofanya duniani. Haya ndio tutakuta ndugu yangu, umeshafanya mangapi kwa ajili ya akhera yako na umefanya mangapi kwa ajili ya dunia yako? Weka mzani ndugu yangu, ndio walikuwa waja wema, wanaweka mzani juu ya matendo yao na kumwomba Mwenyezi Mungu awasamehe kwa yale ambayo walioyakosea. Kwa hiyo ndugu zangu, ninakuhusieni tumuitike Mungu kwenye swala tano. Dhuhuri akituita tumuitike, laasiri akituita tumuitike, magharibi akituita tumuitike, na linsha akituita tumuitike, na subuhi akiita tumuitike. Tukiwa hivi ndugu zangu, Allah atatupokea mapokezi yaliyokuwa mazuri. Mwenye masikio na asikie na mwenye akili azingatie. Amri ya Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warada Allahumma an arba'ati al-khulafa'i rashidin minhum Abi Bakr as-Siddiq وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرامك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات يا قضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم اجعل هذا جمع جمعنا مرحوما وتفرقنا هذا من بعده مؤيدا تفرقا معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر.